Mwaminifu sana. Leo nasema hivi, Mungu ni mwaminifu, mchungaji yote aliyosema ametimia.
Tatu sio chache. Okay.
Kwamba Simba ataendelea kushinda mpaka atakuja kuchukua kombe la NBC. Hii ndio indicator ambayo inaonyesha aliyebaki hakuna aliyebaki.
Yaani kwamba sifa za timu bingwa ndo zinaonekana hivi.
Ya away unashinda magoli mengi na unaonyesha kiwango kikubwa. Sio unapata goli moja unaling'ang'ania kama yai.
Okay.
Uwezo wa Simba Sports Club ndio huu mnaouona. Amehamishia kutoka kombe la shirikisho, amehamishia kwenye ligi. Na mbaya zaidi sisi tumemfunga huyu goli nyingi. Tena kuna goli ambalo refari katunyima penalty ya beki namba 2 wa Simba Shomari Kapombe.
Shomari.
Ile ni penalty zaidi. Katunyima kwa sababu ya haitaka kubalansisha, sio anataka kufanya nini. Lakini leo tustahili tushinde zaidi ya goli. Hii ndio Simba ya ubaya ubwela ambayo ina mchungaji.
Eh bwana.
Ni Simba ambayo tumeamua sasa kuchukua ubingwa. Na ukiona Simba sasa hivi inasafiri na Azim Dewji kila mechi.
Bwana we.
Maana yake kwamba hiyo hao hawana utani, wako serious.
Watu wamedhamiria.
Wamezamiria kufanya lolote. Nje ya nchi unamwona Azim Dewji, Dar es Salaam nani kwenye ligi unamwona kombe la CRDB unamkuta Azim Dewji anatembea na timu.
Azim Dewji.
Kwa hiyo ndo mgundue kwamba Simba wako serious na mashindano haya. Na lingine ambalo watu wengine ambao hawajajua, Simba hii ndio inaenda kuchukua kombe la NBC na kombe la shirikisho barani Afrika, ambao watu walikuwa wanawaambia mwanzo walikuwa wanaona kama michizi. Leo watu washaanza kunielewa sasa.
Acha utani mwalimu.
Kila mtu anasema kweli mchungaji ulichozungumza sasa hivi ndo anakielewa.
Mchungaji acha utani.
Hii ndio Simba nilikuwa nawaambieni, ambayo Simba hii inaenda kwa vitu vitatu. Namba moja, uwezo wa mwalimu wa Simba Sports Club. Yeye alikusanyiwa ma MVP wa Afrika wote, wakaletwa ndani ya Dar es Salaam.
Sasa
Akaletwa kocha ambaye anapenda vijana ambaye ni Fadlu. Sasa hivi timu iliyoko nje ni nyingine, inayocheza ni nyingine. Kwa hiyo anaamua tu leo nifunge magoli mangapi.
tofauti kabisa.
Simba sasa hivi inafikia hatua anakufunga magoli afu baadaye ana relax. Maisha gani haya? Maana yake kwamba Simba ana kitu kikubwa zaidi ya hiki tunachokiona.
Sasa
Sasa bado jibu hamjalipata kwa sababu waandishi wa habari hasa nyie ndio kwa mnaona kwamba Simba labda ya kuungaunga. Hii Simba sio kuungaunga. Ni timu ambayo tayari imeshaimarika, lakini mwalimu mwenyewe anakuambia bado timu haijaimarika.
haijaimarika.
Bado iko kwenye ujenzi. Tunategemea mpaka inapofika Mei ni timu ambayo itakuwa ishikiki Tanzania na kombe la shirikisho barani Afrika. Na mkumbuke ile ahadi iliyoitoa. Simba atachukua kombe la shirikisho na atachukua kombe la NBC na kombe la CRDB.
Mchungaji, maneno tunayahifadhi.
Hifadhini na picha inaonekana tumebakisha mechi ngapi? Kombe la shirikisho tumebakisha mechi 6 tu. Mechi 6 Simba achukua kombe la shirikisho. Mechi mbili za robo finali, nusu finali na finali.
Za robo finali, nusu finali mbili, finali mbili.
Sasa hivi tumebakisha mechi 14 Simba achukue kombe la NBC.
Sio chache lakini hizo.
Wabaya wote, watu wenye uwezo wote tushamalizana nao.
Young Africa si bado?
Sasa Yanga hana nafasi kwetu yule.
Le mchungaji unasemaje?
Timu ambayo ilikuwa ngumu, nikwambie timu ambayo ni ngumu mimi nitawatajieni. Sio hiyo. Nitawatajieni timu ngumu ni ipi?
Bwana we.
Timu ngumu mpaka leo ni Coast.
Post. Wagosi.
Nyinyi hamjui chochote. Nyie mko mbali, nyie mko mbali, nyie mko mbali sana dunia.
Najivunia kusikia hivyo. Nafurahi sana kusikia hivyo.
Katika ulimwengu wa roho. Timu ambayo tunaiogopa ni Coast. Na sababu nasema hivi na sababu tunayo.
Makelo jicho la tatu hilo mchungaji. Ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho tumeona. Na ni timu ambayo itatusumbua. Yaani Simba inabidi waingize Simba waingize mkazo kwa kuiangalia Coast tukirudiana nayo.
Hebu fafanua kidogo hapo kwenye ulimwengu wa roho.
Hiyo ni mechi itakuwa ni ngumu sana, na sababu najua sababu ni nini.
Ulimwengu wa roho.
Wa roho sisi tunachungulia tunaona. Hivi mtu anaweza karopoa kwamba Yanga aende robo finali mbele ya kadamesi za watu na Yanga aende, wewe una uwezo huo? Ukisema zote unaweza kukuua.
Ngumu hiyo.
Lakini naomba Yanga aendi, watu wanatolea macho kwamba Yanga haendi. Yanga alienda.
Hajaenda bwana.
Sasa ndio hii nakuelezea tena kwamba mechi ngumu ya Simba ni ya Coast.
Tarehe 8 mwezi wa 3.
Tena viongozi nawaambia wafanye kazi kubwa kuiangalia Coast. Ndio mechi ambayo itatusumbua. Lakini mechi za kina Yanga, mechi za kina hiyo za kina Yanga, Yanga atakufa nyingi hamtaamini.
Hiyo tarehe 8 mwezi wa 3 hiyo. Kwa sababu nyewe wenyewe wanasema nakusubirini, yani kaeni pale kileleni lakini mkikutana.
Nasema hivi mechi ngumu na Coast ndio hiyo ambayo sasa hivi naendelea kuiombea mechi ya Coast. Sio mechi za kina Yanga. Mechi za kina Yanga nyepesi kabisa hizo.
Mchungaji maneno.
Tena atafungwa na watu hawataamini. Na atafungwa goli nyingi
Imekuwaje mpaka Yanga wanachukulia kama wale Kilimanjaro Wonders?
Tena naona labda nafasi. Yanga nasema hivi Yanga amedrop sana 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 kapitiliza.
Kilimanjaro Wonders wana afadhali? Asalala. Msimu huu.
Yanga ikadrop mpaka kapitiliza.
Na mko unga.
Nasema hivi kwani Yanga iko nzuri? Mimi nasema Yanga hii tishio. Siwezi kuficha, lakini Yanga hii ya kina Azizi. Nakwambia hivi Yanga kina Azizi hiyo tarehe 8 Mungu atusaidie.
Nini kimebadilisha Yanga?
Tusiongee mengi, tusubiri tarehe 8.
Nini kimebadilisha Yanga?
Yanga wachezaji wengi, kwanza Yanga atafanya reshuffle.
Msimu ukiisha manake.
Wachezaji wafuatao. Ndio ujue kwamba Yanga ndio ujue kwamba Yanga wamedrop na wakiwa hawana kombe lolote.
Hapo ni msimu ukiisha sasa.
Namba 1 ataondoka huyu jamaa kutoka Uganda Ucho. Ataondoka Azizi, ataondoka yule bwana yule ambaye anapiga chenga mwisho siku afungi.
Nani?
Nani huyu anaweka bridge?
Dube.
Anaweka bridge.
Pacome.
Pacome, ataondoka Dube, ataondoka Abuya, Yusuf anaitwa Abuya.
Bana we. Dube.
Wachezaji hao watano Yanga ataondoka. Na Mzize si anaondoka. Kwa hiyo Yanga atafanya reshuffle kubwa. Na wanataka waige kama Simba hayo mambo wanayofanya.
Okay, wataweza? Kwa sababu nyewe mlifanya reshuffle lakini mliteseka pia.
Wakijipanga wataweza. Wakijipanga wataweza. Sikuingia mfukoni tu. Na watamwacha na chama. Yaani mahesabu yao kuchukua wachezaji wazoefu ni kwamba Yanga ingefanya vizuri. Bahati mbaya sasa sio kitu ambacho Kimetokea.
Ndio imekuwa mtihani.
Simba walichofanya wao wakaweka imani kwa vijana, ndio kitu ambacho mnakiona.
Lakini kocha wao si mzuri yule. Au unamwonaje?
Nani? Kocha ni mzuri, lakini je, wachezaji walionao wanampa kitu?
Kwa tatizo la Yanga pale hata sio kocha.
Ni wachezaji, sio kocha. Wachezaji washachoka. Wale wanafosiwa, wengine wanapigwa mpaka sindano kwamba mechi hii, wengi ni majeruhi. Sasa wanapigwa sindano ili waweze kupata mwendo. Hata kipa mwenyewe. Ndio maana unaona kuna cross imepigwa. Huyu asajiliwe Singida, kipa wa kipa wa Nigeria. Aende Singida, lakini ndo anakuja anakuja hivi.
Akatulie tulie kidogo afu aje huko.
Maana yake washamgundua kipa tulionaye ni kipa ambaye anaonekana kwamba ni majeruhi ya muda mrefu. Kwa hiyo ndo kipa wa sasa tutakuwa na makipa watatu. Tutakuwa na kipa wa Guinea, tutakuwa na kipa wa Nigeria, tutakuwa na kipa wa Tanzania, national team zote hizo. Si unaelewa? Si unaelewa mpaka hapo?
Wengine ni upi?
Kipa wa Guinea si nani? Pimpi.
Kamara.
Yeah, na kipa wa Tanzania si Manula na msaidizi wake.
Anapata uraia. Anapata zake, anachukua zake uraia.
Je, bado mjanielewa?
Lakini anacheza yani maana yake timu za taifa.
Kipa wa Tanzania. Yeah. Mimi nimezungumzia mataifa.
Okay. Sawa sawa.
Kipa wa Guinea, kipa wa Nigeria, kipa wa Mali na kipa wa Tanzania na msaidizi wake.
Kipa Tanzania na msaidizi wake.
Yaani national team zote. Si unaelewa mpaka hapo?
Safi sana, lakini hilo jambo la kuvutia hilo.
Simba anao wote watatu. Ana kipa wa Guinea na kipa wa Tanzania na msaidizi wake.
Wa Tanzania na msaidizi wake.
Si umeelewa mpaka hapo? Sasa hiyo timu niambie, kwa nini sichukue ubingwa wa kombe la shirikisho?
Sifa kabisa hizo.
Kwa sababu ni watu ambao wanacheza national team pamoja na klabu. Leo nimezungumza kwa utaratibu ili watu wanielewe zaidi. Leo nimezungumza kwa utaratibu na kwa upole ili watu wanielewe kwamba kitu ambacho anazungumza mchungaji alikuwa na maana gani. Leo nimefanya kama mchambuzi, leo sikutaka kuzungumza kiushabiki.
Huyu Leonel Christian Ateba huyu anatishia, japo watu wanamchukulia oh magoli ya penati ya penati, lakini anatishia.
Sio yeye tu. Sio yeye tu. Hata Mukwala ni hatari nyingine. Sasa mwalimu anapata wakati mgumu kwamba nianze na nani.
Striker refu.
Sio umeelewa mpaka hapo? Kama beki namba 2 wa Burkina Faso yuko vizuri, lakini sasa mwalimu anasema nianze na beki wa Tanzania au wa Burkina Faso. Hiyo ndio Simba ilipofikia sasa hivi. Je, katikati hapa nianze na kiungo wa Tanzania au nianze na kiungo wa Cote d'Ivoire?
Sasa.
Umeona bwana? Je, namba 10 nianze na kiungo wa Tanzania au nianze kiungo wa Cote d'Ivoire?
Sasa.
Yeye ndio Simba ambayo sasa hivi unachagua haya winga. Je, nianze na Mtanzania au nianze na Mkongo?
Na Mkongo.
Ni Simba ambayo imefika katika level kubwa sana. Ni timu bado yuko kwenye ujenzi lakini inafanya maajabu. Kuna watu leo wameniambia live wanakuambia Simba bingwa Yanga.
Acha utani.
Wanaambia Simba bingwa kwa kitu ambacho wanakiona ambacho kinachoendelea ndani ya Simba.
Kwa maneno yao.
Simba sasa hivi wanachofanya sasa hivi, uongozi wanasafiri wote, Azim Dewji anasafiri. Umeona bana? Uongozi mzima wako na timu.
Sema uliopita mlikuwa mnaocha Ahmed Ally yule.
Ahmed Ally peke yake na mchungaji ndio tunasafiri. Lakini safari hii wanaamua kufanya hivyo maana hao watu wanaonekana wako serious na ubingwa.
Kwa serious. Sasa.
Na Yanga shakata tamaa ya ubingwa.
Wewe. Mkata tamaa watu wananyeshwa na mvua vile.
Kama jana simuona
Wewe mtu ananyeshwa na mvua pale nani?
jana ameongoza ligi kama status. Saa 12 status imefutika, ya masaa 24 imefutika, mwenye nchi yake anakuja kuongoza.
Wasafu sasa saa 12 mpaka saa 12. Inasikitisha.
Kwa ujumla tuitegemee Simba kwa ajili ya kombe la NBC, kombe la shirikisho na kombe la CRDB.
Sisi tunasubiri tutaona.
Ya mimi maneno ninayosema mimi hajawahi kupotea. Kitu ninachosema ni ukweli na ndio kitu nitakachokiona. Narudia tena, mechi ya Simba ambayo Simba Media iangalie ni mechi ya Coast.
Basi.
Natoa rai tena kwa viongozi, hiyo mechi ya Coast waiangalie.
Chuga hiyo, Arusha hiyo.
Ya mechi ya Coast waiangalie, ndio mechi ambayo itakuwa ngumu.
Tarehe 1 nafikiri itakuwa mwezi wa 3.
Lakini hawa kina Yanga kina nani hao usiwapigie hesabu tena. Asante.
Kwa kauli yako bado unayo mchungaji,
Huko huna kabisa huko.
Ya.
Simba ikichukua shirikisho na ikichukua ligi kuu unaacha kushabikia mpira?
Kama nilivyokuwa nimeahidi. Si, kauli yangu haitarudia.
Haitapotea.
Haitapotea. Simba akichukua kombe la shirikisho na atachukua. Akichukua kombe la ligi atachukua na NBC. Mimi nitaachana na mambo ya mpira. Mimi nitarudi katika mambo yangu ya dini. Kwa hiyo kazi niliyotumwa nitakuwa nimefanya, nimemaliza.
Umemaliza.
Mwingine naye apewe kijiti.
Kazi yako ilikuwa hiyo moja hiyo.
Ya, na nimekonda sasa hivi mnavyoniona, afya yangu imetetereka.
Kwa ajili ya Simba Sports.
Simba kwa ajili ya kuomba pamoja na kufunga.
Pole sana.
Somo nilivyopungua.
Pole sana.
Wakati mnanijua nilikuwa hivi. Sasa hivi nimekonda, nimepungua kwa sababu kwa ajili ya hii mechi ya leo. Sasa hivi naenda kufuturu tena.
Tayari.
Yaani mimi naenda kufuturu kwa sababu ni kazi nishamaliza.
Yaani la leo ushalimaliza leo.
Kwa hiyo mimi kazi niliyopewa nataka niimalize, niachane mambo ya nini? Ya mpira. Baada ya Simba kuchukua makombe ya mpira mimi nitaachana nao.
La shukrani sana.
Nitawaachia kina nani hao wengine waliobaki.
Poa.